Wafanyabiashara mkoani Lindi wanakusudia kufunga biashara zao kutokana na kutokuwepo ushirikiano baina yao na uongozi wa Mamlaka ya Mapato TRA mkoani humo, hali inayochangiwa na ongezeko la kodi wanazokadiriwa nazo. Wameyasema hayo siku moja tu baada ya Rais Dr. John Magufuli akiwa Dodoma na kumwagiza Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kufuatilia utozaji wa kodi unaofanywa na TRA ili kuepusha utozaji wa viwango ambavyo ni kero. John Kasembe ana taarifa kamili.
Katika mkutano wao wa hadhara uliofanyika mjini Lindi, wafanyabiashara hao wamebainisha changamoto wanazokutana nazo, ikiwa ni baadhi yao kufunga biashara zao.
Kuna madai yanatolewa na TRA kwa ajili ya watu waweze kulipa hizo kodi, na wafanyabiashara wamekuwa wakishindwa, maduka yanafungwa. Lakini pia kumekuwa na madai ya ununuaji wa mashine kwa maduka ambayo hayana mashine. Lakini sasa kuna wengine ambao wamewafikia hawana uwezo kabisa wa kununua hizo mashine, matokeo yake maduka wamefunga.
Kwa hiyo kweli wenzetu tunapokuwa tuna maadili makubwa sana. Watufikirie. TRA ukimwendea meneja pale anakuwa mkali, tena anakufukuza kabisa. Toka. Nisha kwambia kalipe mwizi mkubwa wewe. Mwizi mkubwa nimeiba nini jamaa?
Lakini pia ni vizuri tukaangalia pamoja na nchi nzima, mazingira ya kiuchumi yanatofautiana. Hapo sisi kama wafanyabiashara tunatakiwa tujenge hoja ya namna gani tunaweza tukapata upendeleo maalum kwa uchumi duni tuliokuwa nao katika maeneo haya.
Awali akijibu baadhi ya malalamiko hayo, meneja huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka makao makuu Valentina Batazara amekiri kuwepo kwa upotoshwaji wa utendaji kazi ndani ya mamlaka hiyo mkoani Lindi.
Sasa mtazamo uliopo hapa umekuwa kinyume, umekuwa ni urafiki wa mashaka, kwamba watumishi wana mtazamo kwamba walipa kodi ni wezi. Kwa hiyo anapokuja pale kwako anakuja kama askari mwenye pingu. Sasa nadhani huo sio utoaji bora wa huduma, na sidhani kama kuna kamishna yoyote wa TRA au kamishna mkuu anaagiza watu wafanye hivyo.
Azam News ilifanya jitihada ya kuonana na meneja wa TRA mkoani Lindi na hapa akaelezea tuhuma zinazomkabili.
Risiti hayana cha mtaji, ni kuuza. Yoyote anayeuza 5,000 lazima atoe risiti, na risiti maana yake ni ile ya mashine ya EFD. Kwa hiyo tukiwakuta hao tunawafungia. Sasa ili swala tunapowafungia, wanaanza sasa kusema TRA manager hana ushirikiano na wafanyabiashara, lakini hili ni jukumu letu kama mamlaka ya mapato.
Kumalizika kwa kikao hiki kunafuata hatua za kuzipeleka changamoto hizi au malalamiko haya mbele ya uongozi wa mkoa wa Lindi, lakini pia mbele ya mamlaka husika. Kutoka katika ukumbi huu, kikao cha wafanyabiashara mkoa wa Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.